Kaungu, leo enda kumtembelea mwingine uko sijui wapi, mwingine uko Mombasa, kama tumbili aruka mti huu na huu na huu. Haya ndiyo maisha ya mwanadamu yeyote, lakini maisha yake kubadilika ni kujijua kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa. Atakapotambua kwamba yeye ni kiumbe cha kuabudu, atatofautiana na mnyama, kwa sababu maisha yake yote yatakuwa na malengo, maisha yake yote kila mahali atakuwa na limit. Si mtu tu akiamua kula iwala kama ndovu, akiamua kustarehe kama jogoo, akiamua la, atakuwa ni kiumbe ambaye anajijua na kila analolifanya yualifanya kwa lengo moja tu, liyataqarraba ila Allah. Malengo wasjud waqtarib, lengo lake ni kujikaribisha na Allah tabarak wa taala. Sasa Ramadhani ikaja kutukumbusha lengo kwamba jamani, musisahau nyinyi lengo lenu ni kuwa wanadamu waekevu mnaotambua wenye kuregesha shukurani. Mwanadamu hapa duniani ukamfadhili kwa jambo dogo, asiposhukuru utamsema kwamba yule si mtu bwana, hana shukurani yule, nilivyomfanyia mimi na ni nini ulichomfanyia? Sasa kama wewe unaona kwa kichache chako kama hakukushukuru si mtu, je, huyu Allah aliyekuleta kwa kila kitu usipomshukuru wewe mnyama kiasi gani? Sasa lengo kubwa la Ramadhani jamani, si mwezi kwamba ni mwezi wa aina yake. Ramadhani haileti mapya. Ramadhani ni yale yale, kila ibada ya Allah utakuta inafanywa sana Ramadhani, labda iwe ni ibada ya kupangwa na watu, lakini kama ni ibada ya Allah Ramadhani utaona inafanywa sana. Kila ibada, Qur'ani inasomwa zaidi, adhkari kwa wingi, swala kwa wingi, kila ibada utakuta sadaka kwa wingi. Ni dalili kwamba Ramadhani imekuja kutukumbusha malengo yetu. Miezi 11 umejisahau. Kuna watu hawajui qiyamul layl, hajui kuamka usiku. Mmoja waliuliza, mwamka usiku? Akainua mkono, ndio. Kufanyaje? Sasa kwenda chooni. Si malengo ya kuamka kwenda chooni. Qiyamul layl hili ndio lengo. Sasa hajui mtu mwaka mzima kuswali swala za usiku, lakini alhamdulillah inakuja Ramadhan anajikumbuka kwamba mimi nataka nafasi. Hakika ni fursa kubwa, yani pale mfanyikazi anapompata tajiri katika mudi mzuri, akapata nafasi ya kumwelezea matatizo yake, huwa ni fursa kubwa sana. Unapompata tajiri yako yuko kwenye mudi mzuri, na wewe akakupa nafasi ya kusema naye, ukamweleza matatizo yako, unafarijika pakubwa. Allah tabaraka wa taala kampa mwanadamu fursa kila thuluthi ya mwisho wa usiku, yanzilu ila samai dunya, anashuka kwenye mbingu ya dunia akiuliza, man yastaghfiruni faaghfira lah, nani anayeniomba msamaha aliyenikosea nimsamehe. Man yasaluni fauti, nani anayeomba chochote nimpe. Kila siku Allah anakujia kwa mudi hii ya kukubembeleza wewe. Sasa mwaka mzima umesahau, lakini Ramadhani angalau najua una qiyam leili, japo ni ile ya mapema, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiupgrade kiamu hii ya tarawih, akasema man sallat khalfa al-imam, mwenye kuswali ile tarawehe nyuma ya imamu mpaka imamu akakamilisha akatoa salamu ya mwisho, kaannahu salla al-laila qama al-laila kulla, ni kama alosali usiku mzima. Kwa hivyo ile fursa ya kuamka saa 9 ambayo ulikuwa huna umeletewa kwenye salatu tarawih. Lakini angalia nafsi ilivyokorofi, watu hupiga rakaa mbili akaenda akakaa nyuma akajifanya asoma Qur'an. Jamani, kila kitu kina wakati wake. Wakati wa sala tarawih kuwa nyuma ya imamu ni bora kuliko kusoma msahafu mzima peke yake.
Usiipeleke hii dini. Imekuwa na tabu kwamba sisi twataka kuifanya tunavyotaka sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qama khalfa al-imam, mwenye kusimama nyuma ya imamu bisalati tarawih mpaka imamu akatoa salamu, unaandikiwa umesimama msiku mzima wa swali. Sasa wewe ukipiga rakaa mbili ukaenda ukasoma Qur'an, hatukwambii hupati thawabu za Qur'an, lakini umekosa kheri kubwa, umekosa fadhila za kuwa umeswali usiku mzima non-stop bila kupumzika. Haya ndiyo tuloletewa na Ramadhani. Ramadhani ikaja kutufunza kwamba sisi katika maisha yetu tuna malengo na malengo yetu ni kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Allahu tabaraka wa taala asema, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada, anayetaka kukutana na Mola wake nafanye amali zilizo mzuri na wafanye amali nzuri, wala asishirikishe katika amali anazomfanyia Mola wake mtu mwingine, ibada anayomfanyia Mola wake mwingine yeyote. Mara nyingi katika kuifasiri aya hii, mimi ni mmoja nikikuta kukutana na Allah ni baada ya kufa, ndio tutakutana na Mola wetu. Na hadithi ya Aisha Ummul Mu'minin aliposema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaa, anayependa kukutana na Mola wake na Allah na yeye hupenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaa, na anayechukia kukutana na Allah na Allah huchukia kukutana na yeye. Ummul Mu'minin alitishika na hadithi hii, akamwambia ya Rasulullah, akarahiyata almaut fakulluna nakrahu almaut, kuchukia huku ni kuchukia mauti. Hakuna ambaye haogopi mauti, sote twachukia kufa. Faqala la inna almu'mina idha dhukira aljannata wa na'imaha ahabba liqaa Allah fa ahabba Allahu liqaa. Muumini wa kweli akitajiwa mambo ya kumpeleka janna na neema za janna, huyu hupenda hutamani akutane na Mola wake, na Allah vile vile anapenda kukutana na yeye. Sasa mara nyingi tukifahamu kwamba kukutana huku na Allah ni kufa, lakini kumbe la, Allah tabaraka wa taala unakutana naye hapa duniani mkutano wa ibada zake. Pale unapofanya ibada unakuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Pale unaposimama kusali unakuwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, unaongea na Mola wako. Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, Allah asema nimeigawa swala baina yangu na mimi na mja wangu nusu mbili. Ukisema alhamdulillah, Allah asema hamidani abdi, athna alayya abdi, hamidani abdi, mja wangu amenishukuru. Ukisema arrahmani rrahim, Allah asema athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Ukisema maliki yaumiddin, Allah asema majadani abdi. Hebu angalia raha gani uwe wewe unazungumza maneno na Allah anakupongeza kwa maneno yako, anayasifu maneno yako. Subhanallah, hii ni fursa kiasi gani uliopewa mara tano, unakutana na Allah tabaraka wa taala kwenye liqa. Faman kana yarju liqaa rabbi, huu ndio mkutano unapokuwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, unahisi kwamba wewe umesimama mbele ya Allah. Hiyo ndio meeting ya wewe na Mola wako. Mmoja katika wanafunzi maarufu Ar-Rabi bin Sulaiman, katika wanafunzi wakuu wa Imamu Shafi, ambaye amepokea maneno mengi ya Imamu Shafi. Rabi bin Sulaiman, siku moja mamake alimwita Rabi, ya bunayya Rabi, alla tanam, ala tanam.
Rabii alikuwa na tabia kuamka usiku kwa muda mrefu akiwa katika kiamu yuwaswali. Mama akashtuka mara kwanza, akiamka bado Rabii waswali, kila akiamka akamwita Rabii, bunai, mwanangu Rabii, ala tanam, hulali wewe? Rabii akamjibu fayaqul ya umma man janna alayhi al-layl wa huwa yakhafu albayata haqqa lahu la an la yanam, ambaye ataingiliwa na usiku na yeye ana uoga fulani katika usiku ule akilala, huyo hawezi kulala. Qal falamma balagha waraat ma yalqa min albuka, alichofanya mama akakaribia karibu, akasikia Rabii walia, asoma na huku yuwalia, ile kiraa chake kina sauti nzito ya kilio. Faqalat ya bunayya la'allaka qatalta qatila, Rabii mwanangu, hebu niambie siri gani? Kisimamo kirefu, ndani kuna kilio, umeua mtu wewe? Kawaida sisi huyu ni usiku, sisi tukamwona mtu baada ya swala achelewa dakika 10, ana dhambi, istighfari zote zile analo alilofanya, eh? Amwambia labda umeua wewe. Rabii akamjibu mamake akamwambia, naam ya walida, qataltu qatila, nimeua. Mama faqalat waman hadha alqatil ya bunayya natahamalu ala ahlihi fayafuka wallahi law alimu ma talaqa min albuka wasahar laqad rahamuka. Hebu niambie mwanangu, umefanya tendo hili kwa mtoto wa nani? Twende kwa watu wake tuweze kulipa fidia ile inaustahiki. Hakika lau wao wangekuona kilio hiki unacholia usiku na Mola wako, hawa wangekusamehe tu. Fayaqul ya walidati, Rabii akamjibu mamake kumjulisha amemuua nani, akamwambia e, mamangu, hiya nafsi, mimi naiua nafsi yangu. Qataltuha bilmaasi, mara nyingi mchana hushinda kwa kufanya maasia, nadanganya, nasema urongo, nafanya lile, naangalia cha haramu. Sasa usiku nakumbuka kwamba nimeiua nafsi yangu, ndiyo kilio hiki kikazidi katika maisha yangu. Nasema kisa hiki kuonyesha namna watu walivyojielewa katika ulimwengu huu kwamba yeye ni mas'ul wa nafsi yake. Sisi katika dunia hii tumebeba mizigo ya kuangalia nafsi za wengine, kila mmoja ayaangalia makosa yake, na ndio utakuta hatuna wakati wa kulia na Mola wetu, wa kusimama usiku kuzungumza na Allah tabaraka wa taala. Wapenzi waumini, Ramadhani imeingia hii, tujitahidi angalau amali rahisi isiyohitaji sharti lolote unaoweza kuifanya masaa 24, amali hii sikukose. Kama hujahifadhi Qur'ani, huwezi kuisoma kila mara kwa ajili ya shughuli zako, lakini kuna amali ya dhikr, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba zake, siwaambii maneno ambayo yanampendeza sana Allah tabaraka wa taala kuyasikia kutoka kwenu. Kwa nini ya Rasulullah? Awaambia subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Hayahitaji wudhu, hayahitaji kuelekea kibla. Uko kazini, fanya shughuli zako, na huku wasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Tena kwa rahma yake Allah tabaraka wa taala, katika amali ya dhikri akakufundisha ifanye kwa siri, ili kama pia waona haya kusikika sauti, dhikri ya takasiri, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan duna aljahri min alqawl. Allah sema mtaje mola wako Wadhkur rabbaka fi nafsika, kwa kujisikizisha nafsi yako peke yako, tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khifa, na uoga. Bila shaka unayemwogopa ukiongea naye au kumheshimu, utaongea naye na sauti ya chini. Huwezi kuongea na mzazi wako, "Baba, nataka fea leo," atakuona kichao. Lakini utaongea, "Baba, salamu alaikum, hali yako mzee, waendeleaje baba? Wajua tulikuwa tumeambiwa twende trip." Sauti nzuri, maneno tamu. Hivi Allah ndivyo anavyokufundisha, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan duna aljahri min alqawl, pasi na kujihirisha sauti. Leo misikiti yetu sote huijua kuwa ni Ramadhani, manake zile rhythm ziliyoko hapo msikitini ni lolongo ya sauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam afundisha, amwambia Muadh, la tad'anna dubura kulla sala, mwisho wa kila swala, dubura kulli sala, kusema Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, astaghfirullah thalatha, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuleta adhkari subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kusoma Ayatul Kursi. Hizi ndizo adhkari akafundisha Mtume baada ya swala. Lakini pia hii Ramadhani twamwambia Mwenyezi Mungu, Ramadhani kwa mpango wetu, hatupangwingwi, twajipanga wenyewe sisi. Ramadhani sisi tukimaliza tu ashhadu an la, si mafundisho. Mtu atakwambia kuna ubaya gani? Ubaya wewe kumhalifu Mtume ni ubaya mkubwa. Wewe kuifanya ibada utakavyo ni ubaya. Leta adhkari alivyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimaliza leta nyingine kwa sauti ya chini. Ndiyo heshima ya kumtaja Allah katika kumtaja na kumwomba. Aya nyingine asema wad'u rabbakum, muombeni mola wenu kwa sauti iliyo ya chini. Kwa hivyo hatufai kama twakusudia twafunga Ramadhan. Ramadhani yatufundisha kurudi kwenye mfumo sahihi alokuja kutufundisha mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, nao ni kujijua kwamba sisi ni ibadullah. Lakini la pili, eka nia katika mwezi wa Ramadhani, saumu yako hii iwe na faida zaidi ya moja, kwamba lengo la saumu limenifundisha kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani anayekula saa 9 usiku kawaida? Hakuna. Lakini inabidi tunajitahidi kula saa 10 ya usiku, si kwa ajili tuna njaa, kwa ajili wataka kumuiga nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma zala nnasu bikhairin ma ajalu lfitra wa akharu suhura. Mtume asema watu watabaki kwenye kheri, kutanguliza kufungua mapema, jua tu likizama fungua. Kuna wengine husema mpaka kuwe giza. Vipi wewe na Mtume, nani ajuaye tafsiri ya Qur'ani zaidi jamani? Mtume ndiye mwalimu wetu, asema watu watapata kheri pale watakapoharakisha kufungua na wakachelewesha kula daku. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Weka nia Ramadhani ikuweke karibu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini weka nia Ramadhani kwamba uwe katika ni wacha Mungu watakaokuwa wanamwogopa Allah tabaraka wa taala. Weka nia katika Ramadhani, Allah ajalie ni sababu kuingia janna kwa babu Rayyan, mlango wa Rayyan. Weka nia katika Ramadhani ukiomba Allah tabaraka wa taala akuweke katika janna iliyo karibu na Rasulullah, akuepushe na moto wa Jahannam ambao ni kivutio cha shetani. Eka nia Ramadhani hii iwe ni sababu ya kuweza kupambana na shahawa zako baada ya Ramadhani. Weka nia katika Ramadhani kwamba Ramadhani imekuja kunifunza tabia njema. Baada ya Ramadhani mwaka mzima niwe ni mtu mwenye akhlaqi zenye kumvutia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema, aqrabu minni majlisa ahasinukum akhlaqa.
Atakayekaa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama ni yule atakayekuwa tabia yake ni mzuri zaidi. Jifunze tabia njema ndani ya Ramadhani. Shahru Ramadhan laysa ziyadatun muaqqata, mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kuja kutuongezea mapya ya muda fulani, la, haituongezei imani ya muda, walakinahu yubayinu lana annana nastati'u alqiyama bihadha kulla yawm, lakini Ramadhani inakuja kutufunza kwamba tunao uwezo wa kufuata amri za Allah, kama ambavyo unaswali tarawih saa 1 au 1:15, wengine mpaka 1:30. Ina maana Ramadhani inakufundisha kwamba wewe una uwezo katika usiku wa miezi mingine, hata kama ni rakaa mbili na au rakaa tatu za witri hazikushindi, ili uweze kudumu nazo. Ile asuhur, ile daku tunaokula, yubayinu lana annana nastati'u an nuhudha li salati alfajr. Kama unavyoweza kuamka saa 10 ukala daku, ina maana ni somo kuambiwa unao uwezo wa kuacha kukosa swala alfajiri. Kila alfajiri una uwezo wa kuamka. Ramadhan as-sawm yubayinu lana annana nastati an nuqawima anfusana dhidda shahawatina, kama unavyoweza kushinda na njaa siku mzima ukaacha matamanio yako ya mkeo, ni dalili saumu inakufunza unao uwezo wa kuacha haramu, wa kuacha maneno machafu, wa kuacha tabia mbaya ile na ile katika miezi mingine. Nastatiu alqiyama bihadha kulla yawm, yote haya tunayaweza. Kinachotakikana ish dunyaka kullaha Ramadhan, ili baada ya Ramadhan uishi maisha yako yote ni Ramadhan. Wasatakunu akhirataka idun, na ukiishi hivyo na utakapokwenda akhira kwako itakuwa ni idi. Ishi Ramadhani duniani, kwa maana ishi kwa kulinda mipaka ya Allah kwenye dunia, ili ukaishi idi ya siku zote siku utakapokufa, kwa sababu janna hakuna sheria, janna hakuna amri, janna hakuna kuzeeka, janna hakuna kushiba, utakula kiasi ya uwezo wako. Haya yote hayatapatikana mazuri haya ila pale utakapojitahidi kuishi nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wapenzi waumini, ni wajibu kila mmoja wetu ajiulize kwa sekunde 2. Kumbuka uliofunga nao katika familia yako leo hawako duniani. Kila mmoja wetu akikumbuka kwenye familia yake kuna watu walikuweko Ramadhani iliyopita, labda walikuwa wazee, ukawakusudia sadaka yako, ukaunga kizazi chako kwa kuwapelekea sadaka, lakini leo hawako ulimwenguni. Kuna wenzako ambao rika lako uliwahi Ramadhani iliyopita mpaka mkataniana, leo hawako ulimwenguni. Wallahi, mauti haya yaliyokuruka wewe yakenda kwa mwingine, lakini kesho yatamruka mwingine yaje kwetu. Ni wajibu kila mmoja wetu, la kwanza tukisema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, tuwakumbuke kila mara kwa kuwaombea dua wenzetu waliotangulia, kwa sababu ni sifa ya waumini. Walladhina jau min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ni katika dunia ilivyotupeleka leo, ni wachache ambao itapita siku au yatawakumbuka walioondoka katika watu. Wengi wetu leo tumekwenda na dunia mpaka tukawasahau vipenzi, wazazi wetu waliokuwa wakitupenda, ndugu zetu, marafiki zetu tuliokuwa nao misikitini, lakini yaweza pita siku hujawahi kusema rabbi ighfirli walilmu'minin. Subhanallah, kama tadinu, ukiwasahau wale, kesho utasahauliwa wewe. Ramadhani ya kufunza pale unapojiona kwamba fulani mwaka huu au hayuko, kuna na siku watu watasema fulani mwaka huu hayuko. Tukumbuke mauti na tuwakumbuke wenzetu, hasa wazazi wetu, tusiwasahau kwa jambo hili zima la kuwaombea dua. Wapenzi waumini, Ramadhani katika inayotufunza katika maisha ni kutufunza kwamba mwanadamu aliyekamilika kiubinadamu ni yule anayejijua kwamba uwanadamu wangu ni lazima nishirikiane na mwingine. Kama ambavyo wewe huwezi kuzungumza peke yako, kama ambavyo kwamba wewe huwezi kufanya chochote peke yako, na hata katika kheri anazokupa Allah, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi. Ramadhani ikatufundisha ibada moja muhimu, ibada ya it'amu taam, ibada ya sadaka. Hakuna alikuwa mkarimu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas asema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama ajwada nnasi wa ajwada ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mkarimu sana kuliko watu wote, lakini ukarimu wake ulikuwa ukizidi zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kana yaduhu karrihu lmursala, ni kama upepo unavyopeperusha vitu ndivyo Mtume alivyokuwa akitoa. Kwa nini Mtume atoe? Kuna sababu gani za kutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi natoa sadaka itanipunguzia sakaratul mauti, na tarajia hilo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mauti yake ni mauti rahma, yeye iwafa asema ila rafiqil ala, mimi nenda kukutana na rafiki yangu wa juu, nenda kukutana. Atoa habari kwamba wakati wenu umeisha, sasa nenda kuenjoy kwa rafiki yangu. Ina maana ni kifo cha raha kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatujui tutakufa vipi, ni kuzitengeneza husnul khatima. Moja katika yenye kutengeneza ni sadaka zetu, kwa sababu kila anayetaka kutoka roho uchungu wake atakacholilia ni sadaka. Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Kila anayetaka kutoka roho maumivu makali ya sakaratul maut, anaomba Allah ampe time atoe sadaka, lakini wakati huo kwa kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubath. Time imepita. Kama hukufanya mazuri, nenda ukapambane na hali yako, lakini uko hai, jitahidi. Ramadhan ikaja kukupa kukutreni ili angalau kila siku utoe sadaka, lakini sadaka hii si elimu wapewa, bali na malipo makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man fattara saima falahu ajru saim, mwenye kumfuturisha aliyefunga anapata malipo kama mfungaji. Ina maana ukamfuturisha mtu mmoja, wewe umefunga siku 2, hujafunga siku moja. Ukafuturisha mwezi mmoja mtu mmoja, basi wewe umefunga na saumu miezi 2, labda mwaka ujao uko kabrini, lakini in advance ushaifunga saumu. Je, watu 10? Je, watu 50? Je, watu 100? Acha ugumu kwa sababu ya kutengeneza kule unapokwenda. Tengeneza maisha yako. Wallahi, kuna watu hii dunia wameisahau kwamba itawaharibia mipango yote. Allah alipokwambia kutoa sadaka ametumia neno wama tuqaddimu lianfusikum, wama tuqaddimu, kile mtakachokitanguliza ina kwa ajili ya nafsi zenu. Ina maana unachokiweka si cha nafsi yako, ni cha wengine. Utakuwa na akaunti kubwa kweli imefura, lakini waweza kuwa sakaratul maut, watoa na wasia, jamani, jengeni msikiti. Jamaa kwambia si ya leo, ulikuwa wapi kujenga mwenyewe? Mzee asidi kweli ameponda mali yake, sasa na hizi zetu asema tumfanyie, atakwenda pambana na hali yako, hela zako. Watu wanasema la, hakuna. Ndiyo, siku moja kulikuwa na tajiri mmoja zamani, ana mtumwa wake. Yule mtumwa yuwamhudumia vizuri sana, kiasi kwamba Swala zake, ibada zake pia azishughulikia. Fajiri, adhani ya kwanza, ashaamka, ashamtayarishia maji moto, anaoga yule, na anatoka naye akiwa anamulikia tochi mbele mpaka afike naye msikitini. Yule mzee kwa furaha ile anayofanyiwa na yule mtumwa, siku moja waenda msikitini, akamwambia, mimi nishaandika wasia kwa wanangu, siku nikifa tu wewe uko huru, si mtumwa tena. Hiyo ni sadaka yangu nimeitoa kwako kwa namna ya kheri unazonifanyia mazuri, huduma unazonipatia. Siku ya pili yule mtumwa yuenda naye msikitini, akawa ile tochi anamlenga yule tajiri mgongoni. Kila mara yule tajiri mara anataka jikwaa, ataka kuanguka, mpaka akakasirika, akamwambia, mbona anifanyia vituko leo? Wewe wataka nife, wataka nianguke, mimi mtu mzima nini? Akamwambia, hapana, si hivyo. Mbona wanipiga tochi mgongoni baada ya kupiga mbele? Akamwambia, wewe mwenyewe kheri yako umeweka mgongoni, umesema utanitoa sadaka baada ya kufanya nini? Ya kufa. Hii nuru huwa mbele, wewe umeiweka nyuma. Kwa hivyo kama unavyoona kwamba tochi ikipiga kwenye mgongo haikusaidii mbele, vile vile sadaka ukisema nitaitoa baada ya kufa haina uhakika hiyo, haina uhakika hiyo. Hivi ndivyo yatakikana tuishi jamani, hasa kwenye zama alizobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kipindi cha alharaj alharji, ni kipindi ambacho mauti ya ghafla, na tunaviona vifo leo, mara waambia tulikuwa naye jana. Hakuna kingine ila kile utakiandaa, wama tuqaddimu li anfusikum. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah asema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, kile mlicho nacho kitaisha, kama hakikwisha kwako kitachukuliwa na wengine na itakuwa kesi kubwa, lakini kile utakachompa Allah kuwekee hiko ndicho kitakachobakia. Haya ndiyo mafunzo tunayoyapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha tabia hii, tulete adhkari kwa wingi, kwa sababu min ajaibi lkalam, tupunguze maneno, tuache kusema maneno mabaya. Maneno yakiwa mengi unapata makosa mengi. Kila ukiongea sana akhta, makosa yatakuwa mengi, lakini adhkari kila zikiwa nyingi yanafuta hata yale makosa. Kwa hivyo tulete, ndio Allah akasema wadhkurullaha dhikran kathira, tumtaje Allah tabaraka wa taala kama tunavyohitajika kufanya mazuri mengi haya katika Ramadhani. Ilinde saumu yako na kila litakaloharibu kheri yako. Moja katika jambo hatari, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yadai alqaula zur, yule mtu ambaye hatoacha kusema urongo. Na urongo jamaa, leo umekuwa ndiyo kachumbari ya maisha yetu. Haoni mtu raha bila kusema urongo kwa hali zozote. Urongo kwa watoto, hauoni mpaka majumbani tuna mtu ana miaka 50 itwa bebi, si urongo, aitwa bebi naye sasa ile sauti lako, kuna sauti ya mtoto waitwa bebi, kuna mtoto hapa. Sasa urongo umekuwa ni kitu kawaida, bali tumefikia licha kusema urongo mpaka twaupenda urongo. Ni wangapi katika nyumba zao baada ya kufuturu vipindi vya urongo, movie zinaendelea, silsila baada ya nyingine, musalsal, mtu anaangalia tena akwambia, wallahi ninapenda hii. Wadanganywa, wapenda urongo. Sasa wewe wapenda urongo, Shekh Ibn al-Qayyim rahimahullah atoa kisa kizuri, hebu kisikilize. Ibn al-Qayyim asema siku moja, Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah katika wanavyoni ambao Allah amewapa uwezo wa kutueleza dini kwa hali zote. Ukiingia kwenye tauhid wewe utafika, ukiingia kwenye fiqh utafika, ukiingia kwenye sira, yani Allah aliwapa upeo wa ufahamu. Ibn al-Qayyim asema nilipokuwa mwanafunzi kwa mwalimu wangu Ibn Taymiyyah, Siku moja nimetoka kwake, jua kali, nikaamua kupumzika chini ya mti. Karibu na mimi nikaona mbawa moja ya parare yule. Asema mara akaja mdudu chungu sisimizi, akajaribu kuibeba ikamshinda, akaondoka mbio, akenda kwenye nyumba yake, shimo lake. Mara kukaja kikosi cha wadudu sisimizi wale chungu. Asema walipofika, nikaondosha lile mbawa ile, nikaiondosha. Wakazunguka wakaondoka, akamwacha mmoja, nikajua ni yule aliowapa habari. Akatafuta hamna. Wakati atakuondoka nikaiweka, alipoiona akaondoka mbio, akarudi tena kwenye shimo lake. Asema ikachukua muda, si kama mara ya kwanza, kama wale jamaa wamemwambia mrongo wewe. Ikachukua muda kidogo, alafu kikaja kikundi kidogo. Walipokuja kufika karibu, nikaondosha, wakatafuta wakarudi. Huyu akazunguka akazunguka, mwisho nikamwekea. Sote tulikuwa wanafunzi, wote tulikuwa watundu, kila mmoja ajua utundu wake. Huu ndio utundu wa Ibn al-Qayyim. Asema nikamwekea, nilipomwekea alipoona akarudi mbio. Asema walikuja saba peke yake baada ya muda, na walipokuja nikaondosha, wakatafuta hakuna, walimzunguka wakaanza kumtafuna mwenzao. Baada ya kumuua, kumkata kichwa, miguu, nini, nikachukua nikauweka tena ule mbawa ile ya ule parare. Asema walizunguka kwa mwenzao waliomuua, kama waonekana wanasikitika, alafu wakaondoka. Asema nikarudi kwa ustadhi wangu Ibn Taymiyyah, mbona umerudi najua ile? Asema nimepata kisa. Akamuhadithia, akamwambia ghafara Allahu lak, kwanza Allah akusamehe kwa dhambi hii uliyoifanya. Utundu wa mwanafunzi. Lakini hapa kuna somo, hata wadudu wanachukia urongo. Jamani, nyinyi mwalipia urongo, twalipia urongo katika majumba yetu. Vipindi vinavyoangaliwa jamani, si ya kweli, ni urongo mtupu, lakini watoana hela chungu wanawaoa na muua mwenzao kwa sababu wamehakikisha ni mrongo, hafai mpaka wakamuua. Leo sisi urongo ni kama kunywa maji kwa yule aliyokuwa amefunga mchana mzima wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili, somo la pili, Ibn Taymiyyah akamwambia, la pili ni majuto walojua walojuta kwa kufanya kitu bila kuhakikisha. In jaakum fasikum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wakati wote jambo hakikisha, usichukue hatua kwa kuambiwa na mtu. Haya yakawa ni masomo kwa Ibn Qayyim rahimahullah, lakini ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulinda saumu zetu, tulinde na sifa mbaya ya uongo. Allah akaufanya urongo uwe sawa na kuabudu masanamu. Fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qaula zur. Allah asema epukeni uchafu wa masanamu, na uchafu wa pili aliotaja wajtanibu qaula zur. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، وانصر المجاهدين في كل مكان، واحفظ المسافرين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
الله أكبر.